Ehe. Halo. Halo. Halo.
Faza shikamoo.
Marahaba. Vipi hapa?
Safi.
Hapa vipi?
Hapa kuna natengeneza tena.
Bwana wewe, sinaongea nawe. Vipi hapa?
Sasa hii pita huku, pita huku.
Kwa nini?
Pita huku. Tunaona hapa nimechimba chimba hapa.
Ehe, kwa nini?
Ah, mzee wangu.
Ah, yani kwa nini?
Hapa mimi nataka niweke bustani hapa.
Bustani ya nini?
Si bustani, wewe njoo.
Wewe umekuwa Adamu sasa. Unatengeneza bustani ya Edeni.
Hamna, hiki bustani kidogodogo cha jei kwa ajili ya inaitwa kibustani cha jei.
Cha nini? Ili
Kwa sababu hapa mimi naeka mchicha, naeka matembele, chainizi pamoja na mnafu.
ehe. Eh. Ehe.
Hapa hivi. Kwamba matembele ataka hapa pamoja na mchicha, kule chainizi pamoja na mnafu.
Mm. Ambao unalipia shilingi ngapi wewe?
Kulipia.
Hapa ulikolima?
Sasa hapa si kwangu hapa mzee.
Hapa.
Hapa kwangu chumba hiki hapa kwangu hapa. Yaani si unaona mpaka mwisho hapa.
Ah, wewe unakuwa umepanga chumba na kiwanja.
Ah, yaani umeona ile eneo.
Eh.
Mi chumba changu si hichi. Kwa ile eneo langu. Hii jila.
Kwani usingelima hapa mbele sehemu kubwa hii? Kama eneo hili lako, chumba chako siki. Mpaka wako huo. Eneo la mbele la nani hili?
Huku kote si kwetu.
Eh, lima. Kwani usingelima huko?
Asa bustani unaweka mbele kweli mzee wangu sasa hiyo.
Bustani inakuwa nyuma.
Ikae.
Umemwambia nani hapa kama unataka kulima?
Ah, yani hapa mzee, kwani kuna ubaya gani? Mimi kwangu.
Ah, yani kwako.
Kwangu mimi hapa kwamba nikitoka hivi nakuja na Ha?
Hii nyumba namba ngapi? Hii nyumba namba ngapi?
Ipi?
Nyumba yangu mimi namba ngapi?
Ah, wewe yako namba 30 sijui.
Hujui. Ina maana mimi ndo najua nyumba yangu ina namba ngapi.
Kitu kama ya sikumbuki tangu enzi zile.
Wewe kwa nini ukumbuki wewe kama hapa kwako?
Sasa mzee wewe si ndio baba mjengo? Kwa hiyo wewe ndio unajua namba na nini.
Eh.
Ndio maana hata kipindi cha sensa wewe ndio ulitaja namba ya nyumba.
Ah. Wewe ni mpangaji, si ndio? Ah, kwa mpangaji sio kwako.
Hapa kwangu.
Umepanga kwangu. Mimi ndo mwenye nyumba, wewe mpangaji. Nimekupangisha chumba, sijakupangisha kiwanja wewe ulime. Sawa sawa?
Sasa mzee wangu,
Sijakupangisha kiwanja ulime, ndio maana nikakuuliza hapa unalipaje? Umeongea na nani mpaka unalima nyumbani kwangu?
hebu twende taratibu. Wakati unakumbuka wakati nakuja kupanga ulisema kwako ni hapa.
Ndio.
Sehemu labda ya kufanya usafi utafanya eneo hili lote hili ambalo litakuwa ni la kwako.
Kiwanja chote hiki.
Ehe, ambapo mimi wajibu wangu
Kufanya sio wewe. Wapangaji wote wana haki na zamu ya kusafisha kiwanja hiki kwa sababu
ambacho cha kwetu tumepanga kiwanja cha kwetu.
sio kiwanja cha kwenu, kiwanja kilichokuwa kwenye nyumba yangu mimi, na nyinyi ni wapangaji wangu mimi, mnasafisha kiwanja changu.
Basi sawa, lakini mimi nikaona eneo hili, ujue eneo hili kidogo kama lina rutuba fulani. Kwa sababu kuna muda tulipiga nani alikujaga mwanamke wangu ule na kapika pika huko akamwaga majani ya mchicha. Yakaota. Yaani iliota kama nanili mmea mmoja hivi, nikaona hapa kuna kitu. Yaani ardhi ina kitu.
Ukachukua uamuzi mwenyewe tu ukajilimia limia mwenyewe kwa maamuzi yako. Aya, naomba dhahabu ulizopata hapa.
Zabu. Ah. Zabu. Hapa nimekwambia naweka matembele.
Nimekuta umechimba kwenye kiwanja changu, na we hujui kwa nini hapo mimi sijapachimba, kwa sababu kuna asili ya madini. Dhahabu ulizopata hapa naziomba na kufunga na kufunga na kufunga.
Kwanza. Sasa mimi kosa yangu ni
Mali ulizozipata hapa naziomba.
hapa ni mchicha tu, mboga mboga.
Nani kakwambia ulime? Wewe unajua kwa nini silimi? Unajua kwa nini silimi?
Maskini.
Hapa kuna vitu. Kwa hiyo mpaka umetifua tifua hivi kuna vitu umevipata na viomba.
Mimi sijapata chochote.
Unaama.
Ah, ndo nikaa.
Kwangu unaama. Ulivyoviiba vinatosha. Unaama.
Sasa mimi kuchimba kweli mzee wangu imekuwa kama naiba.
Nani kakwambia ulime bustani nyumbani kwangu? Kuna mtu yoyote alikwambia ulime bustani nyumbani kwangu? Unaama.
Sasa mimi mtu wa mboga mboga.
Unaama. Mboga mboga eh?
Na
Unaama. Kwangu hapo unafanyaje? Unaama.
sema hata hivyo sijapanda, ndo nilianza tu.
Ehe. Umetifua hapa, umetifua kule, dhahabu ziko juu juu. Mimi kwenye ardhi yangu dhahabu iko juu juu.
Imeota. Ndio maana unaona mimi hapa sifanyi jambo lolote hapa. Hapa acha. Wewe umetifua, umepata dhahabu ulizozipata. Hizo ulizozipata nashukuru, nitafidia kwenye kodi yako ya miezi 4 iliyobaki. Unahama. Naleta mpangaji mpya, unahama.
Faza. Faza.
Unahama. Wewe unahama.
Mi basi hapa mi
Mbona ulivyochimba hapa? Kuna vitu umetoa. Unahama.
ndio maana nasemaje? Mi basi hapa naacha tu, naachana napo. Mzee Nanga. Sasa zabu ziko wapi? Nitaama.